Let this be a lesson to all the mademu, wanawake, wamama, kuweni waaminifu kwa mapenzi, kwa relationship na kwa ndoa. I'm not trying to accuse the late Anita, but this kind of incidences can be avoided in future kwa sababu ya kukaa vizuri, kuwa loyal to one another. Hiyo kitu inaniuma sana. Mimi naambia kuna demu amenicheza. Nimekuwa namlipia rent, DCI analipa rent. Sijui nani analipa rent. Sijui nani analipa nini. Huko anakuambia I love you, huko kuna mtu mwingine ananiambia I love you. Watu kama 10 sababu ya urembo, hata sababu mtu ni mrembo. Nimemshika na mesa, niliambia mimi ni DCI, nimemshika na kila kitu, nikamwambia sasa badala nikasirike, kwenda. Hello. Na hakuna mtu anakosa, hata wewe mama unaniangalia bwanako hapo. I have a wife and a family, but I'm sorry, I was also once a victim. Ya hii ma suffering girl child mnapitisha machali wenu. Haiko kwa ma wife sana, iko kwa ma side chick. Na madem, na leo madem hamna bahati, nitawavuruga leo. Hey, hebu acha nikae pale ndio tuchapiane vizuri. Kwa sababu ndio sasa chali yako afikirie kukudedisha. Leo niko na boy child leo. Nimesimama nyinyi girl child sana mpaka sasa mnaletea aibu. Na si nyote. Kuna mademu wengine wako poa, unakaa hata miaka 20, hata miaka 30 na mvurugani na anakuacha na bibi yako in a peaceful way. But now this is about us. Huh? We need to bring this nonsense to an end. Hata kila saa watu wanauawa. But what makes your man, what makes your husband, what makes your boyfriend, your fiancé kukuua? Ni loyalty. Loyalty. Na nitaongea na various women leaders, various women groups, hata FIDA. We should look for a permanent solution to hii shida. Na shida mingi ni nyinyi mademu. Nyinyi mademu, nyinyi mademu, nyinyi maseti. Sababu ya urembo wenu, unaona utakuwa na chali mwenye kukulipia rent, chali sijui ya kupatia bus fare, chali sijui ya kwenda naye out. You must stop this nonsense. Kama mtu humtaki, wachana na pesa yake. Wachana kumpeleka kwenu. Wachana na mali yake. It is wrong. Ha? Hiyo ndio kitu nitaangazia, na niko na ma cases kadhaa ambazo nazielewa. Kama kuna huyo demu hapo nimeongea naye asubuhi. Alikuwa na similar story. Akasema best yake jirani yao alidungwa na kisu akauawa na chali yake ambaye ako prison mpaka leo. Unaelewa? But nilipomuuliza huyu dem alidedishwa sababu gani? Akaniambia alikuwa amekosana na chali yake, akamwambia siku moja vile wamekosana, "Mimi unidu poa kama mtu fulani."